Vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na MC ambaye anasimamia hii ndoa ya Paula. Tuko hapa na MC ambaye anasimamia hii ndoa ya Paula. MC bwana na yeye amekuja na lake. MC yeye kaenda mbali zaidi, ameweza kuanika hadharani Paula baada ya kubadilisha dini ameitwa nani? Paula baada ya kubadilisha dini kaitwa nani? Unajua zile watu wengi sana sivyo wanajiuliza Paula amebadilisha dini lini? Na hii ndo kitu ambayo inawapa pia wasiwasi watu na kuanza kuona kama ndoa ya mchongo. Lakini huyu MC yeye tayari kasha jua kwa sababu ni mwanafamilia na yeye pia, kwa hiyo kashajua kwamba Paula anaitwa nani jina la Kiislamu. Baada ya kusilimu Paula amebadilisha jina lake, sasa hivi anaitwa nani? Kupitia akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story ameweza kuposti hapa picha ya huyu mwanadada Paula akiwa kwenye vazi lake safi kwenye ndoa ile, na kuja na kusema kwamba mashallah binti Aisha. Anasema mashallah binti Aisha. Manake Paula anaitwa Aisha, Bi Aisha. Bi Aisha manake hili ni jina la Tanasha Donna Oketch pia. Naye pia aliitwa Bi Aisha baada ya kubadilisha dini na kuwa Muislamu ili aweze kuolewa na Diamond Platnumz, lakini ndo hivyo, shetani mkatakamba akaja akaingilia kati, ndoa haikufanyika. Unaona bwana. So Paula pia ameitwa binti Aisha, so naye awe makini kwa sababu kama wa kwanza binti Aisha wa kwanza kuolewa, basi naye inawezekana ndoa yake isidumu, lakini ndo hivyo. MC anaitwa MC Mrope anasema mashallah binti Aisha, kaweka ma love love. Anasema nyie anko na mahali tumepokea na ikawe heri insha Allah. Akamtagi pale Paula. Akaja akaendelea pia kwa kusema kwamba ndoa na iheshimiwe. Anasema mashallah mashallah Aisha binti Majani, kila la heri dada Pau. Naona bwana huyo ni MC Mrope ambaye bwana anasimamia hii ndoa. Lakini pia akaja akaandika tena Mrs Ali na akamtagi pale Paula. By the way tunafahamu sasa hivi Paula anaitwa Mrs Ali, au sio? Lakini pia hapa akaja tena akaposti hapa, hizi ni account. Hizi ni account za Instagram. Kuna Kajala Masanja hapa wamemDM. Kuna Kajala Masanja, kuna Paula na kuna wengine. Alafu akaja akasema mama wa biharusi, biharusi pamoja na anko wa biharusi, anasema tunateta DM. Hello, anasema muji tumeuteka huu. So hapa inaonekana Kajala alikuwa amemDM, Paula alikuwa amemDM. Lakini pia huyu ni nani huyu? Given, anaitwa Given alikuwa amemDM, Messi alikuwa amemDM, kuna sijui nani. Okay, hawa ni watu ambao walikuwa wanachat pia kuhusiana na hiyo ndoa ya Paula, ambapo Kajala yupo, Paula yupo na huyo MC Mrope yupo. Lakini pia akaja akasema mashallah dada Pau, anasema Kajala umekuza. Lakini pia hapa kuna hii anasema kwamba hii ni ndoa kweli. Akiolewa huyu nakupa penzi. MC Mrope naona WhatsApp huko anaambiwa kwamba hii ni ndoa kweli, kama ni ndoa kweli basi nakupa penzi. Huyu mwanamke vipi huyu anatoa penzi kisa kubeti kama Paula kaolewa au hapana. Ambapo huyu MC Mrope akaja akasema maneno hayo. Huyu akaja akamwambia nakwambia kweli kama akiolewa nakupa penzi. Huyu akaja MC Mrope akaja akasema nimecheka sana ise. Haya bwana, hizo ni baadhi ya vitu ambavyo vimetokea kwa MC Mrope baada ya MC kuwa ameposti hayo mambo kuhusu Paula, ikiwemo jina la Paula baada ya kubadilisha dini na vitu kama hivyo. Watu wanampongeza Paula. Huyu hapa anamwambia madada Paula, si uliniambia nisiolewe jamani, bado mdogo, mbona wewe umenisaliti wakati wewe ni mdogo wangu? Paula akaja akaweka emoji tu ya kucheka. Huyu akaja akasema Mrs Ali Hassan Maranda. Paula akaja akasema gauni la Reception umeandaa lakini haya bwana, kwa sasa kwamba movie mpya hii au nini? Yakaja akasema hii movie inaitwaje? Kwa sasa kwamba kapike futari mama na uji. Yakaja akasema kwamba ni uambasada au movie. Kwa sasa kwamba tangazo la nguo full stop. Kwa sasa kwamba mashallah, tumeweza bila vita. Yakaja akasema ila Waislamu mna raha kwelikweli, unaolewa mwezi mnaachana mnarudiana tena. Yakaja akasema kitendo cha kukosa bando siku moja narudi online mara wa Paula kaolewa, hongera kipenzi kwa hatua kubwa. Yakaja akasema kwa hiyo Paula leo unadinywa. Jamani, watu ni wajinga hii dunia. Wanachowaza ni mapenzi tu. Mwingine pia akaja akasema hongera sana Paula, hatua kubwa umeifanya ise. Kwa saa kwamba mashallah. Mwingine akaja akasema hii movie au video, ila sawa, uko poa sana, uko moto. Kwa saa kwamba Kajala hapo pia mimi sielewi posa ilitolewa kwa Harmonize ama kwa nani, sababu mtoto amekuwa na baba wengi hata basi. Mwingine akaja akasema kwamba sasa utulie, punguza mitandao, shule sio lazima kama haipandi. Wangapi mama ntilie, tabia nzuri, wewe elewa kinachokupeleka. Anasema pia mama yako akuache, sio kila saa kuwa makalioni kwako, aache ujenge nyumba yako mwenyewe. Akidondoka ni wewe ndo wa kutoa ushauri mwingi, kwani yeye mwenyewe kaanguka kila mahali. Lakini pia acha marafiki wasiokuwa na faida, na pia watu watakushangaa ni Paula yule kweli. Anasema Kajala, mwache mtoto akue, Mungu kakufungulia. So huu ni ushauri mbalimbali wa watu kwa saa kwamba congratulations Paula, all the best in your marriage. Kwa saa kwamba Paula mama, kwani umebadili namba? Mbona sasa hivi kwenye simu yako sikupati? Au mbona hukuniambia mapema kama unaolewa? Yaka mwingine akaja akasema kwamba hakuna kitu hapo, upepo mnatafuta. Akaja akasema hiyo nyimbo itakuwa ni moto. Kwa sababu kwamba umependeza sana ila tunaijua hiyo. Yakaja akasema umetuachia comment aise. Kwa mara ya kwanza by the way, Paula pia ameweza kuachia comment zake watu waweze kujimwambafai pale, kwa sababu ni mtu wa kufungia comment sana. Kwenye Instagram yake anasema toka mamake amemfungulia Instagram alikuwa si mtu wa kufungua comment. Huyu akaja akasema maisha yanaenda kasi sana ise, kwa sababu kwamba Mabruk Paula Mwaya, ukamtunze mumeo, usinune hata kidogo kama alivyosema Anko Juma Lokole. Sasa kwamba mashallah ikawe heri kwenu. Hongera sana dada Paula, nimekupenda bule. Sasa kwamba kwenu kuna dirisha hilo kweli Paula. Hapa ni baadhi ya comment za watu wameweza kudondosha kwa Paula. Nyie sijui mna maoni gani hapo, weka comment yako hapo chini, sitapita nayo. Lakini kwa wewe bado hujasubscribe, subscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.